Omari, hilo limeiva au ndo lile bichi bichi kidogo?
Ili bichibichi la kutafuna ili.
Ah, hilo ndo zuri sasa, hebu kata kidogo tule hapo. Dawa unatumia zile?
Eh, natumia.
Eh? Bado hazijaisha?
Eh, bado hazijaisha ila tarehe 17 ndo zinaisha, itabakia ile ya kuweka kwenye macho tu ile ya maji.
Ile ya maji.
Eh, lakini ya kumeza nitamaliza tarehe 17.
Basi tarehe 20 tutaenda.
Ah, tarehe 27.
Tarehe 27.
Eh, ndo
Tuliambiwa twende baada ya mwezi mmoja twende.
Miezi 2.
Baada ya miezi 2.
Eh, kishaisha ile ya maji ile.
Basi sawa. Ah, tutaenda basi kuangalia. Oh, shida. Bibi yule jamani alienda kufatwa. Mtoto alienda kumuita bibi. Eh, mwanamke kupendeza. Mwanamke juba.
Na ukiwa nalo
Mwanamke juba.
mwanamke juba, na ukiwa nalo.
Eh, juba limekupendeza shoga yangu.
Eh?
Sikuamini, yani kama limekupendeza namna hii.
Ah?
Umelivaa lini? Mbona kama bado ndo kama umelivaa leo wewe?
Aka nimevaa, nimelifua alafu nikavaa tena.
Eh. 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 Ah, umelivaa ukalifua ukavaa tena.
Upo? Eh.
Eh, vipi lakini?
Poa, sijui baba.
Shikamoo. Mzima.
Mzima afya.
Natangia sikukuu tulivyoondoka.
Ah, sikukuu freshi.
Hebu nieleze sikukuu ilikuwaje hiyo siku hiyo?
Oh. Hofu na mashaka kwako.
Mimi niko salama.
Mm.
Sikukuu enjoy.
Ah, nilionjoi.
Eh?
Nilionjoi kishenzi.
Eh?
Ah.
Ulikula kwa kugaragaza?
Ah, nilikuwa kwa kugaragaza ah, sijui nikwambie nini.
Eh?
Eh.
Ah, bwana nimekuja kukusalimia eh.
Kukuniona eh? Mm.
Naona watu wanachota chota maji majirani.
Eh, unaona? Mm.
Unajua kusalimia. Maji yanaokoa sana eh.
Eh, ah, we tunashukuru sana. Tunashukuru kwa kweli.
Ah, bwana nimekuja kusalimia pia, nilikuja kuniambia hii nyumba inauzwa eh.
Na nyumba hii inauzwa.
Milioni 4. Sasa ile nyumba mbona eneo dogo hivi bibi?
Sasa eneo dogo ndo kuna eneo kule, kuna nyumba ingine kule.
Eh.
Umali hajakwambia?
Hajaniambia.
Ah, kuna nyumba sehemu za kule, kuna uwanja na nyumba vyumba viwili.
Eh.
Haya.
Na ina uwanja mkubwa.
Eh, kasema Umali ina uwanja kidogo ipo.
Atanipeleka mahali leo nikaone.
Ehe, alafu yule dada yule kasema kuna nyumba kule, lakini nyumba hiyo sijui kama mtaiweza. Kuna nyumba kule hapo sehemu, kuna hiyo nyumba vyumba vingi.
Inauzwa pia.
Eh, inauzwa.
Kwa nini huku bibi watu wanauza sana nyumba zao?
Ah, sijui.
Eh.
Ah, anauza, sio unaona unapata eneo unauza, unaondoka kwengine. Unaangalia upepo.
Naangalia upepo.
Mm.
Lakini wewe unaionaje Kongowe? Si nzuri?
Ah, Kongowe nzuri. Eh.
Afu bibi, kumbe nyinyi mlipata kiwanja karibu na baba. Ile eneo mpaka huku lenu lote ile.
Unaambia mule waliorudi kujenga majumba mwisho eneo kuliko bakia kwetu.
Eh. Huku kote huku bibi.
Eh.
Kote huku mpaka hivi.
Mm.
Sasa mbona eneo bibi mnalo kubwa hivi?
Eh, eneo nalo hapo wamenunua zamani sana, na zamani sio walikuwa wanapima tepu, hakuna, walikuwa wanapima hivi miguu hii.
Miguu. Eh.
Eh, hii umepima miguu, eneo kubwa sana hili.
Eneo ni kubwa sana.
Eh. Lakini sema ndi sasa hapa pa familia, ndugu yangu. We, familia yetu sisi ina majanga.
Kivipi?
We. Hapa
Sasa hapa sikia, kwani nyie mmebakia wangapi kwenye familia yenu bibi?
tumebakia watano.
Watano.
Eh.
Ah, mwezi kumegana ili eneo.
Tunamegeana vizuri, unapata pazuri.
Mnachukua ngapi ngapi sasa hapa?
Eh, hiya.
Watano mnachukua ngapi ngapi bibi? Eneo dogo hili.
Kidogo kidogo tu.
Au unajenga nini sasa, chumba kimoja na sebule?
Eh.
Ah, bibi.
Mm.
Ile eneo nyie mngeuza pesa mngegawana, kila mtu angejua kufanya hapo.
Mm. Kuuza yenyewe mwenyewe huyo mama mwenyewe anakubali kuuza, mama mwenyewe hata leo anataka, lakini watoto tunagoma.
Watoto. Kwa nini?
Mm. Na sio mimi, wenzangu wenyewe.
Wanataka ubaki mji tu. Ubaki kama nyumbani, wawe na mji wao nyumbani.
Eh. Mm.
Ndio vizuri.
Mm.
Hivi unajua, ngoja nikwambie bibi, maisha yalivyo.
Mm.
Kuwa baki na mji ni raha sana. Kwa sababu kama sisi kwetu, mimi niko Dar es Salaam, nimekuja kutafuta.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Lakini mji wangu mkubwa uko wapi?
Mm.
Uko Tanga.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kule Tanga tukiuza kesho na kesho kutwa sina hata sehemu ya kufikia.
Mm. Mm. Kukaa.
Umeelewa? Kunatokea msiba, watu watakutana wapi?
Mm. Na hakuna.
Lazima wakutane hapa. Si ndio?
Eh, eh.
Au hapa mjini kuna sehemu ya kukutanika sehemu nyingine tena?
Mm. Hamna, hamna, hamna.
Basi awache tu wale nani, kama cha msingi tu ni kuambiana tu waboreshe wapi nyumbani.
Mm. Hapa hiyo kuboresha kila siku. Mimi ile nyumba ilibomoka ile iliezuka juu. Ilivyoezuka nikaambia jamani, jamani, kila mtu mchango, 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 mchango. Bwa, hakutoa hata huyu Mmoja hawajatoa.
mmoja.
Mimi tena vua chwa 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 chwa, mimi na mwanangu tunaoga.
Mvua ikinyesha.
Ndio.
Kuliko pwani kupo wazi kabisa.
Wazi kwa Omari huku ndio kabisa kulifunuka. Basi mvua nakwambia linatunyeshia wa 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 wa. Akatokea mfadhili mmoja anakaa huku huku mbinguni kule, akatokea akaja kuizunguka nyumba akaangalia angalia akaona sawa. Akapakisho yake akaleta mabati, akaleta mijiti mikongwele ya choo.
Ya choo.
Haya, akatoka hapo akanunua nunua mimbao mbao akaleta hapo, mafundi wakaja kutengeneza hapo tayari, akaweka bati.
Ndo akaweka bati. Ndio kule napoona kuna bati jipya.
Huku kwa Omari
Sili lote ndio umeliweka libati.
Wameliweka sasa hivi hilo bati jipya.
Ah, kuna maana ulikopo wote unavujiwa tu.
Kule nyuma wameweka bati kwangu mimi kule ndo ameungia na mabati mabovu yale ya zamani. Ya zamani mingine maana mabati yalipungua. Sasa ndo akaweka kwangu kule mabati mengine mapya mengine meusi.
Meusi.
Ndio maana unaona mabati mengine ya zamani ndio hayo nimejengea, wamejengea choo, wamejengea hapo kijiko jiko hicho jiko ndio hapo. Lakini kusema sisi familia yetu tukae pamoja tuungane tufanye hivi, hatuna.
Yaani bora bibi hapo mngeungana kwa pamoja. Kwa sababu gani mote hapa mngeitengeneza huu mji.
Hatuungani hapa.
Kama mmechagua huu mji ndio uwe wa nani? Uwe wa hapa hapa. Itakuwa ni vizuri.
Kwa sababu huu mji wa hapa, huu mji wa hapa, maana mnatembea tunakuja hapa.
Nyumbani hapa, Mnakuja hapa. Sasa kutokea tatizo sasa nyumba yenyewe ilivyo hivi jamani mtakaa.
Tunatembea. Ndio hivyo tunakaa hivyo hivyo.
Ndugu yako aliondoka, dada yako?
Aliondoka.
Achana.
Nikasema
Muache. Muache, achana naye tu.
Eti?
Muache.
Sasa Nikaja.
Muache tu. Sasa bi, mbona kama linaburuza hilo kama gauni la harusi?
Sasa si mimi niko mimi si mfupi unajua? Sasa mfupi hili ndio kwanza ndio vizuri linazibia na miguu.
Sasa linaburuza chini bibi.
Acha tu. Sasa linaburuza sasa nifanye hivi. Inakuwaje baba? Sintoi.
Mbona wajukuu wengi hapa leo?
Wajukuu na wajukuu ndio kuzaa. Ndio kuzaa.
Lipapai gumu wali. Ni njaa au?
Hamna.
Omari.
Hiyo si tunaburulika, tuburudisho.
Hata kama gumu sana bibi. Chukua papai bibi. Omari. Papai kaa jiwe.
Natunda hilo mama. Mjatoa sasa vipi?
Unagandia hiyo bibi. Salamu alaikum. Kwema mzima? Upo jirani?
Nashukuru Mungu.
Naona kula nani papai?
Nakula papai mzee baba hapa.
Vipi sikukuu?
Mungu anasaidia.
Sasa pilau jamaa mjanialika jirani.
Umekuja pilau wakati hata kilibu hapa umempa hela ya wanawake zake, mimi ndugu yangu mimi hajapata, alafu useme tukualike na wakati umefika hapa wengine hujawaona.
Mimi nimempa Omari hela za wake zake, nimemwambia Omari achukua hii hela utawapa wake zako. Kakusahau na wewe.
Kamsahau.
Sasa Omari ndo ana tabia mbaya, wala sio mimi.
Mimi mdogo wangu tayari keshapewa talaka. Sikanyimwa tena kapewa wengine tena. Mambo anasemaje?
Naona maji tunatefua wazi hapa. Sasa hivi maji burudani.
Tunakula kabisa hapa.
Ndio inavyotakiwa. Ni yangu mimi nilikuwa nataka, sipendi watu wa huku mteseke maji.
Ni kweli.
Haiwezekana sasa hivi nachota maji nacho ni kitu kizuri. Malumbano na niliyasikia ametokea baadhi ya watu, lakini changamoto kwenye maisha ndivyo ilivyo.
Ni kweli. Alafu si kwamba ni malumbano. Amna, watu walikuwa wanaelezana tu. Ila tu si unajua wanawake wakiongea wataambiwa wanagombana, wanafanya, lakini hamna.
Lakini sasa kile nilichokisema watu wanakifanya. Kile nilichokisema watu wanakifanya.
Hakijapatilizwa, niongee ule ukweli. Mimi kwa nini nifiche bwana? Hili ni bomba letu. Kwenye kufua bondeni. Watu bwana, utupe mkakati wa kuhusu kufua mara nyingine.
Hata akitoa hapa wenyewe mmetimia.
Mtaambiwa nyinyi wengine.
Umetimia wangapi?
Waalaikum salam, vipi hali?
Sasa utawaita watu watakuwepo.
Kwema.
Watu watakuwepo hapa.
Asante.
Wengi hawapo. Lakini akishaambiwa
We.
Kule hamna yameisha.
kwamba Mama Omari ukishamwambia kwamba bwana amesema mwenyewe 1 2 3, atasikilizwa.
We.
Kwa sababu si ndo mlengo.
Sasa Momali hajaongea naye.
Aogopa muoga.
Bibi, wewe kwa nini unaogopa wakati wewe ndo mlengo? Waambie jamani, watu hapa maji hapa ni kufanyia nini? Ni kuna nini? Kuoga, kupikia na kunywa, kufua. Ndeni mkafue wapi? Bondeni.
Watu wanateka hapa maji, unasema maji haya yameambiwa kuna nini, kunywa, kuoga, kupikia. Sasa mtu anakuja anateka anakuingia nyumbani kwake. Sasa kule nyumbani kwake mimi nitapita majumbani, nyumbani kwake ndio anakofua.
Lakini si unawasisitiza wewe, si unapita mtaani watu wanaona. Kama siku inaondoka tu hapa nimepita nikakuta mtu anafua pale mbele.
Wa huku
Huku huku pale mbele.
kule mbele.
Lakini unawaambia ili kwa sababu ya kuepuka nini? Bili inakuwa ni kubwa sana.
Ndio. Nitawaambia.
Tusije baadaye, tusije tukachoka bila kulipa. Sawa?
Inakuwa hivi. Yaani mtu atakuja kuchota leo. Akichota ndo anaweka ndani kwake, si ndio? Sasa nguo zake labda ziko tatu. Kwenda bondeni anaona shida, anaona achukue ndoo hii moja afulie. Sasa kesho tena ana zile zile, hawezi kushuka wapi? Bondeni tena.
Bondeni.
Lakini sasa neno ni lile lile kwamba watu hata ni nguo mbili, watu ni wapi? Bondeni.
Bondeni.
Lakini kwenye hilo hakuna mwelewa hata mmoja. Tusimseme Mama Omari kusema ila
Basi hakuna shida, tuache itakavyokuwa ndo tuta
labda utupe mkakati kwamba tufanyeje.
yani mikakati, kwa sababu nyie unajua, ngoja kitu kimoja, mimi ni mgeni hapa, umeelewa?
Maana mtu yuko na ndoo zake ndani. Kweli.
Nyie ni mwakuta hapa, mimi siwezi ni kama mimi ambaye niliwapa maelekezo tangia siku ya kwanza nafungua bomba, watu hawakufuata, siwezi nikaongea tena.
Kama hata huyo dada anaongea sana lakini anaonekana mbaya.
Ukiongea tena wewe usiongee, waache watu wafanye vile navyo.
Sasa inabidi
Sisi tukishindwa tunaweza kuchukua kufuli tukaweka.
Wanavyotaka.
eti watu waendelee kwenda bondeni kwa sababu umesaidiwa unashindwa kujisaidia unafanya, lakini sasa
Mimi nachukua kufuli naweka tu pale. Nikiona bili inakuwa kubwa nashindwa kuilipa, nachukua kufuli naweka pale. Naambia bibi atakayetaka kuchota maji muuzie. Basi.
Yaani tena mimi naona kama pametulia hapo.
Anayetaka kuchota maji basi muuzie, mradi usiteseke.
Yule ndo itakao
Kwa sababu watu unawapa afu hawaelewi.
asiteseke. Alafu hawaelewi.
Unafunga hata siku mbili siku tatu watu wanajua umuhimu wa maji ni nini haswa, watu wakipewa kitu.
Kiujumla tutaambizana. Tutaambizana tena.
Hivi ile nyumba sasa mipaka yake mnaijua? Ile.
Ile kule.
Naona mbona ndogo sana.
Nyumba ndogo kweli, wala sio siri.
Yaani pale ndo malizo kiwanja chake.
Hamna kiwanja pale.
Hamna kiwanja.
Pale kiwanja.
Sasa mbona anauza bei kubwa sana?
Sasa ndio hivyo.
Ni yani ni kila mtu na chake kaka.
Sasa twende kule.
Kwa sababu kila mtu anajua amejengaje, alafu hata kwenye kununua anajua mwenyewe kanunuaje.
Mtu na chake.
Kwa maana kila mtu anauza anavyojua yeye. Unaona? Sasa na pale kwa sababu wewe anapakana na mama yake pale. Maana yake ni kiwanja kati ya kule na huku. Sasa sijui inavyokuwa, kwani zile namba Omari alizipata akakupa?
Tutaangalia.
Kwa sababu namba zilikuwa kule nyuma kule.
Namba za simu. Nitaenda kuziangalia namba za simu nijue tunafanya nini.
Kule nyuma jaribu kuongea naye kama itakuwa chake hapangiwi.
Nitaongea naye. Sasa eneo ina mali imemalizika. Kule mbele ni kwa nani kule? Kama unaenda barabarani.
Nyumba ile kubwa.
Ile nyumba kubwa ile.
Ile kubwa.
Mpaka huku kote.
Ile pale mpaka huko
Mwisho wa hii nyumba hii nyingine, eneo lake lote hilo. Ana eneo kubwa hata la kujenga nyumba nyingine pale.
Sana. Eneo la yule wa katikati pale.
Sasa huyu eneo lake kadogo.
Ni padogo kweli, hapo sio siri.
Kadogo kweli kweli, yani padogo afu anauza bei kubwa.
Yaani hawezi kama mama anavyopenda kucheza mziki, sasa ni kama atacheza mziki.
Hawezi pale. Dada unaenda kuangalia unit? Zimekuwa unit ngapi?
Tarehe 3 ile ilikuwa 62 pale iliyokuwepo.
Iko 62.
Ehe, nikaenda kusoma nikapata 70 sawa sawa na uniti 8. Pesa ya uniti 8 16,000.
Okay.
Tarehe 20 nikaenda kusoma nikapata 74 sawa sawa na uniti 6 12,000.
74. 6. 12,000.
Kwa hiyo jumla 28,000.
28,000. Sawa.
Mpaka tarehe 20.
Mpaka tarehe 20. Kwa maana leo tarehe 20 na ngapi?
Nimeenda kusoma 28,000. 24 leo.
24. Kwa maana katika hapo uniti jumla zimeongezeka uniti 14.
14.
Tangia tarehe 3 mpaka leo jumla mshatumia uniti 14.
Tarehe 3. Mpaka leo 14.
Ina maana kwa mwezi tukipiga makadirio nilipiga maximum kwa mwezi uniti 20. Kwa hiyo inaweza ikafika uniti 20 kila mwezi.
Ikafika 20 au 22.
20, 22. Itakuwa jambo zuri. Wache tu kama tutakuwa na uwezekano wa kunani, wa kulipia, Wache tu, lakini nyie endeleeni kuwasisitiza wasifurie hivyo, watu wasikose maji. Kikubwa hasa ndio nataka hivyo.
Isizidi sana.
Isizidi sana.
Da, hata hivyo lakini tunashukuru kidogo. Maana hapo tulikuwa tunasema labda limeenda kubwa mno.
Limeenda binani, haijaenda kubwa sana. Nilichokuwa nimetegemea mimi.
Tutaambizana, maana hata vile kuambizana inakuwa mtu yani anaogopa kidogo.
Ambizaneni tu. Anajua watu kweli wako serious.
Ila ukinyamaza ndo kama hivyo, kila mtu anafanya anavyotaka.
Basi twende basi tukaone kile kiwanja.
Sasa kaka iko hivi. Kile cha pale kile tulichelewa.
Kimelipiwa?
Oh, watu washajenga.
Na mimi watu nimewaambia jamani kuna kiwanja ninakuonesha.
Ah, sasa umechelewa.
Ah, umechelewa. Kwa hiyo kuna kingine tofauti na bei ya kule sasa ipo kingine.
Kipo barabarani na chenyewe?
Akipo kwenye barabara, yani kipo katika mtaa tu. Ila karibu tu na barabara, sio mbali.
Barabara mtaa. Barabara karibu na barabara kubwa. Basi twende tukakione.
Twende Omari.